Endeleaje mzee?
Safi mkuu, habari?
Safi, kazi inaenda.
Mungu ni mwema, tunapambana.
Hii ni EPlus TV, mimi naitwa Kimaro. Karibu. Habari niliyokuandalia siku ya leo ni pamoja na mbunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Saashisha Mafuwe ametembelea ujenzi wa barabara ya Bomang'ombe Rundugai Kikavu Chini TPC. Hii barabara ni korofi licha ya kwamba barabara hiyo imekuwa ikielekea katika chanzo muhimu cha mapato cha kitalii Chemka, pamoja na kuiunganisha wilaya ya Hai na wilaya ya Moshi kupitia TPC, huku barabara hiyo ikitarajiwa kutumika kama bypass.
Tulikuwa tunateseka barabara kwenda Rundugai. Kama hapa nimetoka TPC, nilikuwa natumia masaa 5. Sasa hivi natumia lisaa na nusu.
Mbunge wa jimbo la Hai amefika kukagua ujenzi wa barabara hiyo na hapa anaeleza.
Hii ni barabara ya Bomang'ombe Chekimaji TPC. Barabara hii tayari mkandarasi yuko site, ameanzia pale Bomang'ombe, inajengwa kwa kiwango cha lami kilomita 3.5, lakini barabara ambayo kwa nature ya mikataba yake inaruhusu kadri fedha inayopatikana zinaongezwa kilomita nyingine. Nimekuwa nikikutana na maswali ya wananchi wanaotoka kata ya Rundugai, kata ya Weruweru kuhusiana na barabara hii. Hii ni barabara muhimu sana na ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini ni ahadi ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia alikuja huku na mimi nimekuwa nikizungumza tangu nimeingia bungeni. Sasa hivi mkandarasi yuko site kama ambavyo mnaona. Nimekuwa nikipokea simu watu wanasema barabara barabara. Nachotaka kusema tu wananchi watuamini kwamba barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami na taa juu, na mkandarasi kama ambavyo mnaona yuko site, kazi inaendelea. Ujenzi wa barabara ndugu zangu ina taratibu zake za kiujenzi, lakini pia za kisheria. Haiwezi ikaenda kama pengine mtu angetamani ianzie nyumbani kwake, pengine mtu angetamani ijengwe ndani ya siku moja. Lazima tuwe na subira. Na barabara hii kama imeshaingiwa mkataba wa kujengwa kwa kiwango cha lami, sio rahisi tena akaruka kama kuna shida pale mbele aende aitengeneze arudi tena nyuma, haiwezekani. Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami, lakini zile kilomita nyingine zilizobaki zinatengenezwa kwa kiwango cha changarawe. Inawezekana wakati wa kuweka molam isiwekwe maeneo yote, ikawekwa maeneo korofi. Sasa hili ni jambo la kukubaliana wenzetu wa TARURA, lakini na viongozi wetu diwani na wenyeviti wa vijiji kubainisha yale ya maeneo ambayo yana changamoto, ili barabara hii kwa kilomita zote 25 iweze kupitika. Kwa hapa kilomita hizi 3.5 na zile kilomita zinazobaki zinafanyiwa matengenezo. Lengo ni kwamba barabara hii ipitike. Niwaombe wananchi waendelee kuwa wavumilivu kipindi hiki ambacho tunaendelea na ujenzi wa barabara. Kubwa ni hilo kwamba niwahakikishie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda sana, anajua mahitaji yetu, na hii barabara alitamka yeye mwenyewe kwamba hii barabara itajengwa. Kwa muwe na imani, Mheshimiwa Rais alitamka mwenyewe, imetamkwa bungeni na serikali ya kwake mwenyewe. Tuwe na imani barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami, lakini lazima tuheshimu zile taratibu za kisheria. Mkandarasi yuko kisheria, hatudai, ameshalipwa. Kwa hiyo na imani kazi yake ataenda kwa spidi inayotakiwa, aende kwa spidi inayotakiwa, lakini kwa kuzingatia viwango vinavyotakiwa kwenye ujenzi wa barabara ili barabara hii iweze kudumu.
Kaka mkubwa, unasemaje kuhusiana na ujenzi wa hii barabara unaoendelea hapa?
Ujenzi wa hii barabara bwana imetupiga sana tafu. Yaani da Mama Samia ametusaidia sana.
Samia Nyerere.
Na mheshimiwa yani tunamshukuru sana mbunge wetu Saashisha Mafuwe, iko vizuri sana. Kutokana hata na shule ambayo ametutengenezea Rundugai, ametutengenezea shule nzuri sana. Yaani kura za kwake zote.
Hakuna haja hata kupiga kura kwa sababu Samia, si unaona hapa tulikuwa tunateseka barabara kwenda Rundugai. Kama hapa nimetoka TPC, nilikuwa natumia masaa 5. Sasa hivi natumia lisaa na nusu. Sasa hamna haja ya kupiga tena kura, ni 10 kwa mama liwalo na liwe na mbunge wetu, yaani kazi iendelee. Si unaona hata hapa kwenye pikipiki nimeandika bwana. Hapa ni kazi tu. Samia ni Nyerere, kwa Mungu ni madogo. Si umeona bwana? Ni ile stika Samia nimekosa, nataka nikaibandike hapa. Yaani barabara ilikuwa mbaya kupitiki kabisa. Yaani hapa mpaka TPC nilikuwa naenda ni masaa 4 unatumia. Lakini sasa hivi lisaa na nusu niko zangu kiwandani. Yaani Saashisha Mafuwe, yani Na kura zote ni yeye. Na Samia, yani wala sihangaike kuomba kura. Sawa bana. Yaani Samia na.